Ndugu mtazamaji, mimi ninaitwa Msanza Oji, ni mtangazaji kutoka katika uwanja wa vita. Leo nimekuletea taarifa za vita ambayo inapiganwa sasa hivi kati ya Marekani, Israeli pamoja na Iran. Najua vitu hivi ambavyo naenda kukwambia sasa hivi ulikuwa hauvifahamu kabisa kuhusiana na hao watatu. Kwa hiyo mimi nimeona nikuletee hizi taarifa, na baada ya kukuletea, ukishapata hizi taarifa ninaamini itakusaidia sana. Lakini kabla sijakuletea, nilikuwa nataka kwanza nikuonyeshe clip kwa kifupi ambayo inaonyesha namna ambavyo vita zinapiganwa. Taarifa hii nitakuonyesha katika clip hii ambayo inafuata sasa hivi. Baada ya clip hii basi tayari tutarudi na tutaendelea na taarifa. Tayari umeshaona namna ambavyo vita zinavyopigwa na athari kubwa ambazo zinaendelea kutokea. Kwa hiyo nimeona nikuletea hii taarifa. Lakini kabla ya taarifa hii muhimu, kwanza unaonaje kwenye huu mtoko, nimetokelezea au sijatokelezea? Ndugu mtazamaji, nimeona kwanza nikuonyeshe namna nilivyotokelezea, kwa namna ambavyo nimependeza. Sasa nimeona nikuletee taarifa hii ambayo ni muhimu sana. Na hii taarifa ninayokuletea sasa hivi najua itakusaidia sehemu kubwa sana, hasa kuyajua mataifa haya matatu ambayo yako kwenye vita sasa hivi. Nilipokuambia kwamba ukae kidogo utazame hii clip, ulikaa kwa kutazama kwa makini na ukasikiliza. Lakini sasa na wewe kweli umetulia, umerelax, unasubiria kwamba mimi nikuletee taarifa bila kujiuliza kwamba je, mimi nimefika kule na nimesharudi saa ngapi? Mimi mwenyewe hapa nilipo unavyoniona hivi, ndugu mtazamaji, sijawahi kwenda kule Marekani wala sina mpango. Yaani hata hiyo nauli ya kunipeleka mkoa mwingine sina kwa sasa. Je, swali la kujiuliza, je, nitakuwa nimeenda saa ngapi kule Marekani na kurudi? Unafikiria kwamba nawezaje kukupa hiyo taarifa na wakati mimi niko hapa Tanzania na sina ratiba ya kwenda, maana sina nauli? Wewe huwezi kufikiria hilo na ukaona kwamba huu hapa ni ubabaishaji? Huwezi kuona hilo jambo? Mimi sijawahi kufika Israeli na